Sisi tupo katika kueleza fursa mbalimbali ambazo wakala unatekeleza, lakini kubwa zaidi ni ile theme ya nishati safi ya kupikia ambayo tunaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo kwenye mabanda haya tupo na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wananchi matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuendana na ile dhana ya mkakati safi wa nishati safi ambayo ilizinduliwa mwaka huu ili ifikapo mwaka 2034 basi 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwenye banda letu hapa tunatoa elimu kuhusiana na nishati safi, kuanzia na nishati ya kupikia ya umeme. Tuna majiko ya induction cooker haya ambayo kimsingi inatumia nishati kidogo sana ya kupikia, kwa sababu yenyewe inatumia masufuria ambayo yanatumia usumaku, kwa hiyo nishati haipotei kabisa. Unaweza kutumia hili jiko kwa muda wa saa moja ukapika, lakini ukatumia nishati unit moja kwa kupikia. Kwa hiyo ni majiko ambayo yako salama. Lakini pia tuna majiko banifu ambayo serikali pia imewekeza. Sasa hivi tuna mpango wa kutoa ruzuku kwa majiko 200,000 nchi nzima, majiko banifu ambayo yatasambazwa katika wilaya zote za nchi yetu. Lakini katika banda hili tuko na wadau wetu Geita Millennium ambao wao wanatengeneza majiko banifu kwa ajili ya kupikia majumbani, lakini pia na katika taasisi mbalimbali. Kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi pia tuna huu mkakati wa kuhakikisha kwamba taasisi zote ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100 basi waachane na nishati chafu, wajikite kwenye nishati safi ya kupikia. Na tayari REA tumeshaanza hilo, tumeshaanza saini mikataba na JKT, lakini pia na jeshi la magereza kwa ajili ya kuwawezesha kupata nishati safi za kupikia zenye nani mbalimbali, teknolojia mbalimbali, gesi, majiko banifu, lakini pia biogesi na nishati mbalimbali. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna nishati ya gesi ya LPG ambayo katika mkoa wa Geita supplier Manjis wamepewa fursa ya kuuza majiko kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo majiko hapa mkoani Geita wananchi wanaweza kupata kwa gharama ya shilingi 17,500 tu, ambayo ni punguzo kati ya ukilinganisha na majiko ambayo bei yako mtaani ni wezeshi la takriban 42,500 ambalo serikali inakuwa imegharamia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wa Geita na Tanzania nzima, kwa sababu mradi wa LPG unatekelezwa nchi nzima. Tuna takriban mitungi zaidi ya 450,000 ambayo itasambazwa katika wilaya zote za nchi yetu, na kila wilaya imepangiwa kuuzwa angalau mitungi 3255. Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo zoezi. Asante.
Anaitwa Sweetbert Edward China, ni mkazi wa wilaya ya Geita, kata ya Kalangalala, mtaa wa Kivukoni B. Kwa kweli kuhusu Mama Samia, tunapenda tutoe shukrani zetu za dhati wa kina mama. Ametusaidia kwa upishi wa haraka usio na usumbufu. Kuni zimekuwa za shida, mkaa umekuwa wa shida, lakini hivi ameturahisishia. Kwa kweli tunasema tunampenda na mitano tena tunampa bila shaka.
Kwa majina naitwa Rehema Saidi Roya, ni mkazi wa kata Nyankumbu, wilaya ya Geita, mtaa wa Nyakagwe. Kwa kweli mimi niliposikia hii huduma nimefurahi mno. Nampongeza sana Mama Samia. Mama Samia mitano mingine lazima achukue kwa huduma aliyotupatia. Nimeondokana kabisa na chochea kuni. Muangalie jinsi na macho yalivyo. Tulikuwa tume nani macho. Yaani kuni zilikuwa zinatusumbua. Mama, zindi kupongeze kwa lipi mama. Tunashukuru sana kwa majiko haya ya bei punguzo.